Umekasirika, eh? Tuseme umekasirika, mmekorofishana, mmekosana na mtu wako wa karibu.
Eh. Yes. Eh.
Ni kitu gani kibaya zaidi unaweza fanya? Labda uone kama ni funzo kwake, labda eh?
Si ni kunyamaza tu.
Ni kunyamaza, eh?
Si mgomo baridi.
Oh, hapo ndo umbali wako.
Umbali wangu mimi ni mgomo baridi.
Huo ndio umbali wako, mgomo baridi.
Yes. Yes.
Oh.
Shika zako, mimi nashika zangu.
Kuna huyu mtu huyu ambaye ni alikuwa jeshi zamani, amestaafu, unaelewa?
Yes. Eh. Yes. Yes. Ehe.
Wana mvutano kidogo na mke wake pale kwenye familia.
Ndio.
Amegundua mwaka 2023
Yes.
alitengenezewa death certificate, aliuawa kitambo, na amegundua wakati akitaka kutafuta gari lake lilienda wapi, kwa sababu kumbe akagundua liliuziwa mtu mwingine.
Yes. Eh.
Sasa liliuzwaje?
Eh.
Kumbe mjamaa alitengenezewa death certificate mwaka 2023, aliuawa kitambo.
Ati alikuwa wapi wewe mwaka 2023 ndio haya yanafanyika?
Yako kazini, sini amekuwa jeshi sasa, ashastaafu, anafuatilia fuatilia mambo, hawana uhusiano mzuri na mke wake.
Oh, okay. Eh, eh. Sasa huyu mke akaona suluhisho ni kumtengenezea cheti cha kifo.
Ukiwa na death certificate na gari langu lina jina la Eliakim, unaliuza tu,
Ai. Hapo
amevuka mpaka.
amevuka mpaka.
Wewe mwisho wako ni kunyamaza.
Ati death certificate.
Amemuua kabisa, he was declared dead.
Yaani yeye mwenyewe anajishangaa nilikufa lini?
Nilikufa na niko hai. Amepewa na cheti hiki amekishikilia.
Aliambiwa wewe si ulikufa? Ndio hichi cheti tuletewa na mkeo.
Vitu zako ziliuzwa kwa sababu hauko tena duniani.
Ah. Kwa kina ndoa jamani ni kugumu.
Usiogope kuingia.
Kwa kina ndoa
Kila mmoja ana kikombe chake. Kikombe chako kitakuwa rahisi, usiogope kuingia kabisa kwenye ndoa.
hakuna vikombe, masahani matupu. Hakuna vikombe kabisa, vikombe vilivunjika.